Yes, na leo ikiwa ni tarehe 5 tunasema michuano ya CHAN kufika kwa mara ya kwanza Tanzania, na sisi kama tuko timu wenyeji, na mpaka sasa hivi tunatamba ama tunaringa na yale magoli mawili kufikia muda huu. Na leo tunasema ni siku nyingine ya kipekee kuenda ama kuomia kwa pamoja wadau wote wa soka pale Zanzibar Amani Stadium. Kwa hiyo tutakuja kujua kwamba baadaye kuna game gani ya kwanza pamoja na ya pili, lakini hapa kwenye Shabiki Sosho naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa kukaribisha wewe Shabiki Sosho kindakindaki ambaye uko nasi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo, na uko nami Irene Lawrence Saule, your favorite sportscaster. Na siko peke yangu, mimi shabiki namba 1, lakini nipo na Shabiki Sosho namba 2 Abu Yusuf.
Nimeshika ile kwa heshima. Kwa heshima.
Kwa heshima kabisa. Namna hiyo. Kwa hiyo kama kaida yetu hapa tupo kwa ajili yako, tunapunguzia pressure, tunakupa burudani, tunakupa yaliyojiri siku ya jana, kama ulipitwa na Azam TV, kama ulipitwa na Azam Max, kama ulikuwa kwenye basi ukapitwa na ulikuwa umesinzia, kuna kisimbuzi afu ukapitwa kuona ule mchezo. Kwa hiyo tuko hapa na kusoma maoni yenu yote Facebook, X, Instagram. Kwa hiyo ni muda wa mashabiki wote kuji mwaya mwaya Tanzania, na ni kipindi pekee cha mashabiki Tanzania kuwahi kufanyika kabla ya mchezo wote mkubwa. Tupo kwa ajili ya. Kwa hiyo
Sasa ngoja nataka nimuulize anayebisha. Mbona umekiona wapi kipindi kingine?
Amekiona wapi?
Hem, tuambie.
Hajawahi kuona sehemu yoyote, ndio kipindi pekee. Kwa hiyo namna hiyo sasa nisogeze kwa ndugu yangu Babu. Tuanze kuteta ama kuongea mawili matatu.
Tuweze kuyajenga yale ya wanamichezo ambao wamejitokeza kwenye mitandao, lakini kwamba tuwakumbushe tu kwamba tunapewa nguvu kabisa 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 na Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo inakushukuru wewe Mtanzania kwa kuendelea kulipa kodi kwa hiari, lakini pia ukilipwa unadai risiti yako, na wewe ambaye unalipa unadai risiti yako.
Yes. Unadai risiti.
Kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakushukuru sana wewe Mtanzania ambaye umekuwa mzalendo na kufanya hivyo. Nakumbuka kwamba Shabiki Sosho sisi kubwa ambalo tunalihubiri hapa ni uzalendo kwa timu yako.
Kwanza.
Sasa timu gani?
Uzalendo kwanza. Na pia kwa Shabiki Sosho ambaye mpaka muda huu hauna jezi ya timu yako hasa Taifa Stars, kwa kweli utakuwa hutendei haki nchi, hutendei haki timu. Kwa hiyo bado hujachelewa. Ndio kwanza tuko Jumanne leo, kabla ya kesho mchuano ya Taifa Stars, hakikisha unatupia uzi wako kesho, ama kuanzia leo jioni unakasa unalala nao, afu asubuhi unaamka nao, unashinda nao.
Kabisa. Unaamka nao. Hivi unakumbuka zamani hilo unaambiwa sasa kesho unasafiri.
I say, mimi nilikuwa navaa mpaka socks, yani navaa kila kitu kabisa, ni standby kwamba ikifika asubuhi
Sasa ndio kesho Taifa Stars wako hewani.
namna hiyo.
Unatia jezi yako mapema ili usichelewe.
Sawa, kwa hiyo bila kupoteza muda sasa tuende moja kwa moja kuangazia kwa siku ya jana pale Namboole Mandela Stadium pale Uganda, wenzetu majirani zetu walikuwa na hali gani kwenye mchezo wa kwanza kati ya Niger dhidi ya Guinea, lakini pia kwa upande wa Uganda dhidi ya Algeria.
Mapema mno.
Au tuende kwanza kwenye maoni. Ujue mashabiki sio kipindi chao.
Kabla afu tutarudi pia kuangalia kile ambacho kimetokea jana.
Hii kidogo tuweke kapuni. Sawa, tuanzie kwenye maoni ya Abu.
Sasa kwenye maoni ilikuwa ni maoni hayo michezo ambayo tunaenda kuiangazia, kwa maana kwamba Algeria ambao walishusha mvua ya kipigo kwa majirani zetu mabao 3-0, lakini pia
Ila subiri kwanza. Subiri taratibu. Tuumie kwanza.
tusikitike.
Sijui tatu ni nyingi.
Tusikitike.
Majirani zetu pale.
Na Mbole kiukweli walikuwa wamejaa, alafu ndo shughuli vile ikawa vile.
Kwa hiyo tukasikia sasa mashabiki social na kipi cha kutuambia ama ambacho wametuandikia mtandaoni.
Yes, Zakayo wa kwanza kabisa hapa sio msaliti lakini asema hawa Uganda naona hawapo serious.
Sawa. Timu
Timu imejaa wavulana. Sasa jamani, vijana wasicheze.
sasa, sababu vijana ndio taifa la kesho tunasema.
Wasicheze kweli vijana?
Sawa Zakayo, tumekusikia.
Aha, Christopher anasema kwamba Uganda baba Jeni bye bye.
Baba Jeni bye bye.
Usiwafanyie hivyo bwana.
Bado nafasi ipo jamani, Majirani zetu hao, ndugu zetu.
Bado nafasi ipo, kuna mechi tatu zimebaki. Swale Rashid anasema kwamba hao Algeria wamekuja full package.
Lakini tunamjibu Swale, Taifa Stars iko more than full package.
Kabisa. Rutinwa anasema kwamba Morocco na Algeria wamekuja serious sana kwenye michuano.
Kwenye hii michuano.
Lakini hata sisi wenyewe tuko serious.
Kwa sababu Taifa Stars pia tuko serious.
Sio mnyonge bwana.
Uzalendo kwanza, Taifa Stars tuko serious.
Rutinwa sio mnyonge. Sawa. Na tukitoka hapo pia tuangalie maoni mengine ambayo pia yaliandikwa katika ukurasa wetu ama kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Na Instagram pale tunafahamika kama @AzamTV Sports. Yeah, ukiandika hivyo maoni yako sisi tunayapata hapa.
Tutakuwa umetupata.
Anasema da, majirani Uganda kazi wanayo, kundi gumu sana kwao.
Kazi wanayo.
Huyu ni Kitaraga akituandikia hivyo kwenye ukurasa wetu.
Pole sana kwao lakini
Anasema kwamba Dibo, kuna kufungwa na kuchakazwa na wajumbe kutoka Algeria. Yani wajinga wanakaba.
No, wamefungwa na boli, wamepigwa.
Wamefungwa na wamepigwa. Sawa, huyu ni Dibo akituandikia maoni yake hivyo pia naye kwenye ukurasa wetu.
Asante.
iPhone TZ anasema kwamba Algeria kama wana ugomvi aisee, kwa namna ambavyo wameshusha mvua.
Tizi wamwaga mvua ya hatari. Wameshusha mvua ambayo haikingiki na mwamvuli wowote.
Wakati tupo
Labda mwamvuli wa Taifa Stars ndio tutakinga.
kwenye dawati pale la uhariri pale mitandaoni, nikasikia kauli ya Ali Mufti Bakari anasema, njoo uangalie ile goli la tano, njoo uliangalie ile goli.
Umeona?
Goli la tatu lilivyokuwa.
La tatu I mean, yes.
Tano.
Na wewe sasa, na wewe kumbe na wewe tushajua nani adui wa Uganda mpaka sasa hivi kufikia muda huu.
Sio kweli. Mimi ni mzalendo wa Tanzania. Sawa, Rodrigo anasema kwamba sio kipigo tu, lakini boli limepigwa hasa.
Na huo ndio uzalishaji.
Huo ndio uzalilishaji. Kanyanyua na mikono.
Kazi ipo. Kazi na dawa, kazi ipo na mikono ameweka juu.
Kanyanyua na mikono. Kwamba huo ndio uzalilishaji wenyewe.
Na mikono ameweka juu. Roho inauma.
Sawa, Frank William, unajua mtaani sisi tumezoea kusema Frankie. Frankie.
Frank.
Yeah, lakini usahihi ni Frank.
Frank.
Frank William.
Koso Frank William Senior na CR.
Sio Frank. Jamani, ni Frank. Roho inauma sana kwa jirani zangu wa Uganda.
Asante.
Na sisi wenyewe tumeumia kiukweli.
Of course tumeumia, lakini pia wanasema kuna muda unasema adui muombe njaa jirani yako.
Hawa ni majirani zetu. Kwa sasa tumeumia.
Kwa sasa tumeumia.
Lakini tukifika kwenye hatua ya mtoano hatucheki na wowote.
Tukifika kwenye hatua ya Taifa Stars na Uganda sio na nani fly check na wote.
Hatucheki na wowote. Baraka Fred anasema yote kwa yote. Tafsiri sisi. Kundi la Uganda, Algeria na Afrika Kusini wanatisha, lakini hatujawaona Afrika Kusini.
All in all wanatisha.
Kwa hiyo mtu asubiri.
Labda kashaona, hawezi jua. Unajua kuna unajua mpira bwana, kuna ambaye anaucheza kabla hata mchezo hujaanza. Kwa sababu ashaona South wanachezaje.
Unajua kwa hizi timu ambazo zinafanya vizuri haya mashindano ni zile timu ambazo hazina namba kubwa sana ya wachezaji ambao wanacheza mataifa ya nje. Kwa wachezaji wake ni wale wale wamezoeana muda mwingi na vitu kama hivyo.
Sababu wachezaji wa ndani
Kwa hiyo ukija kwa Afrika Kusini nao ni kawaida, hawana wachezaji wengi sana mataifa ya nje, wengi wao wanacheza ndani, ilivyo kwa Tanzania na mataifa mengine ambayo yanafanya hivi, wanacheza ndani.
ambao wanacheza nje. Yes. Sababu ni michuano ambayo inahusisha wachezaji ambao wanacheza ndani ya nchi. Sawa?
Sawa, anasema Edward Elias anasema atakayekutana na wajukuu wa Mandela atakoma, maana hapo washawasoma wapinzani wote, na hili kundi atapita Algeria na Afrika Kusini.
Kwa Edward wote. Unajua kuna raha ya kutangulia kuanza jambo, afu kuna raha ya kumaliza jambo. Ukitangulia jambo, wanakusoma sana watu.
Hivi umemwelewa Edward? Lakini
Wanajua silaha zako ziko wapi, unatumia muda gani.
umemwelewa Edward? Edward bwana, kwanza akasema watoto wa Mandela washashika sumu, mwaka moto saizi. Kwa hiyo atakaye kuja mechi ijayo ajiandae.
Wanaye.
Lakini mwisho hapa kawatoa wamo kwenye
Na hii kundi anapiga No, lakini bado hapo huyo South Africa Mandela chini.
kawatoa hapa,
Anapita jela na South Africa.
kawatoa. Kwa nini hawatoi wakati anasema kwamba hawa tayari pilipili shawaka moto
Sasa hayo maoni yake ndo raha ya kipindi. Yaani hapa tunasoma maoni yako wewe, ukatazwe kutoa maoni yako as long tu tunasema yawe ya kizalendo.
kabisa.
Kama unashabikia Kenya, Tanzania, Uganda, kila nchi, lakini as long tu yawe maoni ya kizalendo.
Na sisi tuna msemo wetu mmoja kwamba maoni ya mtu yanaheshimiwa. Kwa hiyo namna ambavyo unatoa maoni sisi tunapokea, tunabeba.
Sawa. Kwa hiyo mbali tunaachana nayo.
Kama hatutaki tunaondoka, tunaachana nayo.
Kwa hiyo mbali na kuendelea na maoni, lakini sasa tuende moja kwa Uganda. Kupewa mvua moja amazing pale. Mpaka wanasema majirani zetu aisee, tuwasaidie wachezaji waende kuwasaidia kwa muda, tuwakopeshe kwa muda, lakini ndio hivyo, haijakuwa bahati kwao. Na tunasema ni michuano ambayo ni kila nchi, kila taifa limejipanga na kuwekeza kwa wachezaji wake.
Mi inaniuma.
Imekuma sana.
Inaniuma kwa kweli.
Pole sana ndugu yangu. Sasa hilo la kwanza tu toka kwa Meziane. Kwa hiyo kidogo ndugu zetu pia wakazidi kutiririka na kuishiwa nguvu. Hali haikuwa nzuri kabisa sana pale jana Namboole Mandela Stadium. Kwa hiyo poleni sana watani, poleni sana majirani zetu, poleni sana ndugu zetu, lakini tunasema tupo hapa kwa ajili yako Shabiki Sosho. Tupo kukupa wewe burudani na kukushusha pressure.
Kabisa.
Kwa sababu hali ni tete. 76 Meziane 78, dakika 78 Bayazid kafanya naye ya kwake. Kwa hiyo wakakamilisha yale magoli matatu kwa upande wa Uganda au ni Algeria tunasema. Kwa hiyo sisi tupo Taifa Stars tunawasubiria yote anakuja mbele yetu, tutapita naye mwisho wa siku tunasema kombe linabaki Tanzania pamoja Afrika. Wakati ni sasa, lakini ni wakati wa Taifa Stars kuji mwaye mwaye.
Sasa nikwambie tu kwa yule ambaye hafahamu, hawa jamaa umewaona na moto wao hivyo.
Niambie, mimi niko hapo.
Hawa ni tunaita wale run up ambao walikuwepo mwaka 2022.
Yes.
Walicheza fainali na Senegal.
Kwa hiyo ndio maana wana moto hivi.
Walicheza fainali na Senegal na walifungwa kwa mikwaju ya penalty.
Kumbe walifungwa basi. Unajua hapo kwenye walifungwa ushapoteza nguvu zote.
Kwa hiyo sasa ukiona huu moto usianze kujiuliza sasa, jamaa kwa nini wazuri hivi?
Sasa ni nguvu za soda.
Usijiulize, ndio kwa sababu tu jamaa wamewekeza.
Lakini si walifungwa?
Sawa, lakini ni wazuri kwenye michuano.
Sawa, wazuri, lakini tunasema uzalendo kwanza. Taifa Stars ni wazuri zaidi.
Ndio, lakini tuambizane ukweli, ni wazuri.
Sawa, kwenye kweli, lakini pia kwenye uzalendo kuwa mzalendo. Twende kazi, tumalizie na maoni mengine kidogo.
Sawa, kuna watu ambao tuliwacha pia wakati tunaenda kwenye maoni.
Yes.
Tuangalie hapo ambacho walikuwa wametuandikia kwa haraka haraka kabla. Najua kuna watu hawajaona yale magoli, pengine jana walipitwa na sasa wapo kwenye Shabiki Social, kwa sababu ndio eneo lenyewe ambao shabiki tunakukumbusha kile ambacho ulikikosa.
Yani kuna lakini maoni pia
Emmanuel Mfanga anasema kwamba Mungu ibariki Tanzania kwenye kila hatua.
kwenye kila. Amen.
Moko anasema kwamba
Tunabeba.
Mchox Tanzania.
Kidogo ameenda kwa Mchox, Mchox hizi. Yes.
Tunabeba.
Na inabaki hapa hapa.
Ndio hiyo ambacho amekiandika. Kila kaendelea pia akasema kwamba huyu Mauritania tutampiga kama ngoma.
Tena ngoma ambayo hata haijawambwa, yani bado ngoma nyepesi.
Mara Padua anasema kwamba anayejua itakuwaje baada ya makundi aniambie, maana sielewi robo au 16 bora, maana inamchanganya.
16 ichanganye.
Tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja robo finali, asichanganyikiwe.
Sawa. Kwa hiyo maana tunakwenda robo finali, kwa hiyo usichanganyikiwe, na kama kuna shabiki sosho usikubali kuchanganyikiwa.
Kwa kuna 8 bora tunaisubiri kwenye makundi.
Tupo sisi hapa kwa ajili yako jamani. Tupo hapa, yani tupo kindakindaki kuhakikisha wewe shabiki husumbuliki. Yani wewe ni unakaa Azam TV, burudani kwa wote.
Ndio.
Soka ndo la kwetu. Kwa hiyo mwanzo mwisho. Tumalizie hapo.
Sawa, Aswila anasema kwamba tutaendelea kuwalaumu Watanzania ama Wabongo, lakini mechi kupigwa saa 2 usiku sio muda rafiki kwa watu wengi, walau hata ingekuwa saa 1. Hayo ni maoni yake Aswili.
Sawa, tumeyapokea.
Yamina anasema kwamba Mungu ipe ushindi Tanzania yetu ifike fainali.
Finali.
Amen.
Yamin tunasema amen.
Tumepokea.
Yes, tunasema pia kwa upande wa Guinea pia VAR yao ilitiki, ujue ukiwa unaambiwa sio goli, afu unaambiwa subiri kidogo, relax, breathe in breathe out, afu baadaye unaambiwa ni goli, unaweza kuwa kama zimbo, yani unaanza kushangilia upya. Kwa hiyo pongezi pia kwao kwa Guinea.
So, umemwona hapo bwana
Yaani una speed kwanza.
nikasema huyu mbona kama anataka kufanana na Mangula kule kwa kina Mufti.
Bangura. Bangura. Yani kuna muda una seize, alafu unaambiwa hili ni goli.
Sawa, lakini kingine pia kwa faida pia ya mtazamaji, unajua BAKITA wamekuwa wanatoa
Maneno yale.
maneno sanifu ya Kiswahili kwa ajili ya lugha zetu za kimichezo hizi, na VAR kwa Kiswahili chake
Sawa. Sema baba, sema kwa mikono miwili nakupa. Hata kuna mimi nakupa hela hapa.
ni video ya usaidizi wa referee.
Haya.
Tunasema video ya usaidizi wa referee.
Referee. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa hii lugha yetu narudia, video ya usaidizi wa referee.
Yes.
Tena sio referee, mwamuzi.
Mwamuzi.
Kwa hiyo video ya usaidizi ya mwamuzi imetiki kwa upande mwingine VAR.
Usaidizi, yes. Kwa hiyo hapo ndo VAR. Kuna maneno mengi au tuanze kwa hapa?
Tutaanza leo, tukuja na hili.
Tuanze kwa hapa. Yapo mengi. Tutakusanya, tutaenda kwa BAKITA, tutakusanya kusanya afu tutawaletea mengine ambayo tuko nayo.
Leo tumekuja na moja. Sawa, sasa tuhamie kwenye upande nafikiri wa X, ndugu yangu.
Tuangalie X huko ambacho kiko kinaandikwa kwenye mtandao huo, na kumbuka wenzetu wanatumia sana mtandao huo kwa maana Uganda, hasa Kenya pia.
Twende X, kuna kipi? Haya, Algeria.
Yes. So hao nakwambia kwamba Algeria anatukumbusha kwamba mwaka 2022 hawa jamaa walikuwa ni washindi wa pili katika michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo anakuambia kwamba ukiachana tu na kwamba walipoteza ni mchezo pekee ambao waliwahi kupoteza open kwa maana dakika 90 ndani ya dakika 90 kwa ni mwaka 2011 dhidi ya Sudan.
Wameshinda 3. Yaani subiri kwanza taratibu, ujue hapo kidogo usitupeleke haraka haraka abu. Toka 2011 ndio wamewahi kupoteza dakika 90 bila kushinda.
Yes. Open play maana ndani ya dakika 90 wa mchezo ambao ulipoteza ndani ya dakika 90 ni 2011 dhidi ya Sudan.
Huo tu 12 kuna ngapi mpaka sasa hivi?
Na michuano ilianza 2009.
Kwa mpaka sasa hivi yani hajawahi kupoteza.
Hajapoteza tangu hapo mpaka hapa tunavyozungumza.
Sawa.
Hajapoteza open play. Labda umfunge kwenye mikwaju ya penalti.
Mikwaju, lakini otherwise hajawahi kufungwa.
Hajawahi kufungwa. Kwa hiyo ndio ambacho alikiandika hapo, lakini mwanzo anasema kwamba Uganda huu unakuwa ni CHAN yao ya 7, ni appearance yao ya 7, na rekodi yao inafanana na ile ya DR Congo ama DRC ya kushiriki michuano mingi zaidi ya CHAN kuliko taifa lolote zaidi ya mataifa haya mawili.
Sawa. Yes. DRC. Okay. Sawa.
Kwa hiyo anakuambia kwamba ukiachana tu na kushiriki kwao, bado pia wamekuwa na consistency hiyo ama wamekuwa na mfululizo huo wa kutokea katika michuano hii ya CHAN mara kwa mara.
Nzuri. Mchuano wa CHAN. Sawa.
Yes.
Haya, hongera Uganda pamoja na Algeria. Tena nyingine tukaone.
Ziko nyingi mdogo mdogo.
Tupo sana. Taratibu, muda tunao.
Sawa, anakuambia kwamba
This CHAN tournament is very open. Haya.
hii michuano iko wazi kwa mtazamo wake. Huu ni Ayodele, sijui ni kutoka nchi gani, lakini yes, ameandika hivyo katika ukurasa wake wa X akisema kwamba ndio
Engineer. Hii ni engineer. Ndio.
mataifa pekee ambayo yanaonekana yana kama userious kwenye michuano hii, ama tishio Morocco na Senegal.
Na utishio. Haya.
Anasema kwamba Senegal ni defending champions, kwa maana ni washindi ambao ama tuseme mabingwa watetezi, na anasema kwamba matokeo ya jana ndio yatakayoonyesha, yani ndio yameonyesha sasa ule mwanga wenyewe ambao mambo yatakavyokuwa.
Njia watafika mbali kiasi gani?
Yes, katika michuano ambayo katika michezo ambayo imebaki ama imesalia kwenye michuano hii ya CHAN. Kwa hiyo anasema kwamba yeye Morocco na Senegal ndio anawaona kwamba hawa tishio.
Ndio tishio kwake yeye. Anajua Taifa Stars huyo.
Si kama anaijua. Acha twende.
Baadaye nitamjibu pale chini, unamjua, do you know Taifa Stars? Atajibu yes or no.
Andrew Mwanguya anasema kwamba Rais Yoweri Museveni ametoa ahadi ya kuwapa zawadi ya shilingi bilioni 1.2 za Uganda endapo wachezaji wake wa Uganda Cranes watashinda, lakini tayari wameanza vibaya kwa kupoteza sio kushinda mechi.
Kwa hiyo nishakosa.
Unakumbuka Kenya ni kule ni shilingi milioni 1 ya Kenya kwa kushinda mechi, lakini hapa ni bilioni 1.2 kwa kubeba ubingwa wa CHAN, na tayari wamepoteza mchezo wa kwanza na Mbole Stadium.
Kule kushinda mechi. Hapo sasa pagumu hapo. Hapo pagumu sasa. Sasa hapo Museveni kidogo.
Sasa Uganda wanajiandaa pia na michezo mingine ambayo imebaki, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Guinea.
Sawa, ambaye Guinea huyu jana kamfunga moja yeye kwake.
Jana kashinda dhidi ya Niger.
Sawa, kazi ipo. Ndugu zetu kazi wanayo.
Twende, shughuli ipo.
Yaani kazi wanayo.
Akwambia sasa Uganda, huyu naye amerudi kule kule kama ambavyo amezungumza kwamba Uganda ndio timu moja kati ya timu ambazo zimetokea mara nyingi katika michuano ya CHAN, wameshiriki mara 7 hii sawa sawa na DR Congo ama DRC, na alikuwa akimjibu mwenzake Kirevu anasema ambaye ni Shabani Benteke.
Sawa, tumrudie. Lakini hajawahi kushinda.
So Benteke unamjua?
Kwamba hajawahi kushinda lakini Uganda.
Anakuambia kwamba Uganda wameshtushwa na kichapo hicho cha mabao 3 dhidi ya Algeria, na anawataka ama anawaamsha, jamani tuamke, tupambane, Guinea hao hapa tushinde na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa akimjibu hapo mwenzake, na mwenzie pia na alikuwa anamwambia kwamba Uganda tumeshiriki mara kadhaa, ni mara 7 bila shaka.
Kazi ipo. Kwa hiyo sasa subiri kwanza. Mimi na kidogo yani kama nina kaswali hapo. Kushiriki miaka 7, mara 7 I mean, alafu pia hujapata pia kombe.
Mara 7. Ya, inatokea. Kuna watu wanashiriki mara nyingi na hawajapata kombe.
Inatokea kumbe. Sawa. Kwa sisi
Na hajawahi kutoka pia kwenye group stage.
aha, kwa bado safari ipo kwake.
Yeah. Kwa safari ni ndefu.
Safari ni ndefu, bado safari anayo.
Yaani kutoka hatoke hapa ingie robo finali hajawahi kufanya hivyo.
Oh, yani hajawahi kuvuka.
Yeah, licha ya kushiriki mara nyingi anaishia makundi.
Anaishia kwenye upande wa makundi. Sawa.
Kwa sasa na hii ni saini ya kuishia makundi baada ya kupoteza jana, ndo maswala ambayo wanajiuliza mashabiki pia.
Uzuri ni kwamba tunasema pamoja Afrika, lakini sisi Shabiki Sosho tunaongeza pale neno letu chini.
Wakati umefika.
Pamoja Afrika, wakati umefika na wa Taifa Stars kuchukua kombe. Yaani hiyo ieleweke kabisa wazi.
Iko wazi.
Sisi maombi, tutaongeza maombi, tutaongeza dua. Mwisho wa siku tunasema kombe linabaki wapi?
Nabaki nyumbani.
Lakini sasa nafikiri kwa Shabiki Sosho ambaye ndo kwanza muda huu amefungua TV akakutana na Mashabiki sosho pa wawili hafahamu ambacho kinaendelea, labda tu nikukumbushe zile sifa tatu za kuwa shabiki sosho kindakindaki. Sifa ya kwanza hasa ya msimu huu, ikiwa tumedhaminiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, tunakwambia ili uwe shabiki sosho kindakindaki, jambo la kwanza hakikisha kila unachonunua dai risiti yako ya EFD. Yaani dai risiti. Tena sio kudai, omba, si ndio? Unajua kudai kama kidogo lugha ya wakali, omba risiti.
Unadai ni haki yako.
Ni haki yangu. Sawa, basi nadai haki yako, hiyo ni haki yako, nalipa kodi kwa hiari.
Unadai receipt.
Ukifanya hivyo, cha kwanza, kesho kwenye comments za Azam TV Sports tumie pale, jamani, nishalipa, nimenunua kitu, nimedai risiti yangu, hii hapa, ili tujue kwamba wewe kweli ni shabiki sosho wapi kindakindaki. Na sifa nyingine, kwa sababu siko peke yangu, niko na ndugu yangu shabiki sosho namba 2, yeye atuambie sasa zile nyingine zilizobakia ni zipi, sifa kuwa shabiki sosho.
Nakumbuka kwamba Shabiki Sosho tuna sifa zetu tatu zile mama za kila siku: uzalendo, ushabiki, lakini kuwa mwanajamii.
Shabiki.
Lakini tukiachana na hizo sasa, tukasema kwamba kwa kuwa Mamlaka ya Mapato TRA imetupa nguvu ya kukaa hapa kipindi hiki cha CHAN, tukasema kwamba Shabiki Sosho mara hii sasa zile sifa mbili za juu tunawapa Mamlaka ya Mapato, kwamba tayari ushaambiwa ya kulipa na kudai risiti, lakini sifa nyingine ni ile ya kulipa kodi kwa hiari.
Okay, yes. Yes, tunawapa wao.
Hiyo ndo sifa nyingine ambayo unatakiwa uwe nayo, kwamba wewe tu una utayari wa kulipa kodi yako.
Yes.
Lakini sifa ya mwisho na ni sifa mama ya siku zote ni uzalendo, kwa maana ukifanya yote haya basi wewe ni mzalendo kweli kweli na unakuwa shabiki sosho kweli kweli. Ndio sifa zenyewe ambazo
Na kodi, raha kodi yenyewe, kodi ni kwa maendeleo.
ndio
Senti yako moja lazima ni jiwe la taifa. Tunajenga kwa pamoja, barabara, mashule, amani na kuwepo.
tunajenga, ni ujenzi wa kujenga taifa letu
Ujue pakiwa na pesa, pakiwa yani nchi inakuwa kama imetulia fulani. Wewe pesa unayo, si ndio?
kabisa. Wewe unanionaje bwana?
Pesa unayo.
Wewe unanionaje?
Mimi nakuona wewe unakuwa umepoa tajiri.
Wewe unanionaje?
Kwa hiyo tajiri umepoa, kwa hiyo kama pesa inawezekana pesa kwa hiyo no, anyway, tuko serious by the way. Hii ni raha. Unajua ukishalipa kodi unapata hata amani ya moyo.
Kabisa.
Kama kile ambacho unakitumia unajifika kama hiki ni cha kwangu, unakimiliki vizuri.
Kabisa.
Ukiwa na receipt zako, wewe zipange tu pale ndani. Wewe zipange. Iko siku zitakusaidia juu za receipt zako.
Sasa wenzetu pia walikuwa wananishika shati. Wenzetu Azam TV Max. Baba na yeye mnaongea hivi lakini hamjui kwamba Azam TV Max mpo hewani huko watu wanaangalieni.
Sasa umeona sasa. Kwa ni yale yale tu.
Nimeshinda kukukumbusha.
Ukikosa TV yako, kamata simu yako. Weka bando lako kiganjani hapa, ni pap hivi.
Kiganjani. Tafuta Azam TV Max.
Tafuta Azam TV Max. Bofya pale unakutana na kila kitu kiko pale, full package. Yaani ile angavu iko vile vile. Hata kama simu yako kioo utaona bado tutuona pa Mashabiki Sosho. Kwa hiyo mwisho wa siku hakikisha tu unalipia kisimbuzi chako, kiwashe na Azam TV, uwe na Azam Max yako, uwe na bando lako, na kufanya hivyo unakuwa umetisha sana.
Kabisa.
Pamoja Afrika. Wakati ni sasa tunakwenda kidogo mapumziko, tukirudi tuendelee na Shabiki Sosho.
Kwa Ufufa pamoja na Uganda Cranes hapo wamecollaborate. Unajua mambo ya collaboration kwenye post.
Yes.
Ndio mambo ambayo ameyafanya hapa. Na katika maoni kuna Mtanzania yuko hapa, Mr. Ndupe, anasema kwamba tuko pamoja jirani zetu, tusikate tamaa, tusonge mbele.
We'll come back stronger. Sawa.
Nimependa unajua Bongo wanaweka kambi kila sehemu.
Nafikiri tuswade tuswaluka nayo tusonge mbele itakuwa hiyo.
Wapo. Nakwambia tusonge mbele.
Nimechukua tu ya Kiswahili nikaweka pale juu kama tusonge mbele.
Ndio.
Kwa hiyo akapande twasomye maji.
Kwa hiyo ni yeah. Kwa hiyo hapo mmoja huyu Faina Koli anasema kwamba ameumia na lakini atajitokeza Ijumaa watakapoenda kucheza na Guinea.
Akanywa maji ya uhai au maji gani? Hapo kwa Life of CK. Sasa huyo ndo shabiki sosho kindakindaki wa Uganda.
Yeah. Apigwe makofi. Kabisa.
Yaani amekubali amefungwa 3, lakini amecomment kwamba ameumia, lakini atakwenda wapi?
Faina Koli umetisha. Yeah. Atakwenda kuishangilia timu yake Ijumaa.
Wewe pia ndo namna hiyo, ukipoteza, ukianguka, amka, jikung'ute, tunasonga mbele.
Tusonge mbele.
Huo ndo ushabiki sosho sasa jamani.
Mr. Ndupe pia saluti kwako kwa kujitokeza kwa majirani zetu kuwapa nguvu kwenye post yao.
Safi.
Wamepokea vizuri.
Sawa, sasa tukashuhudia pia mazoezi wa ndugu zetu wa Uganda. Wakiwa wanafanya, wakiwa wanapasha pasha fanya mazoezi, wanajiandaa kwa mwisho siku
Au walikuwa Nigeria wale? So Nigeria wale.
Nigeria.
So je, Nigeria wana jambo lao.
Tubaki kwanza kwenye maoni.
Basi sawa. Uganda Cranes pia kwa mara nyingine ndio mazoezi yenyewe ambayo walikuwa nayo hapo asubuhi wa mapema, ni baada ya kipigo, lakini jana wakasema
Sasa wangelala hata saa mchana mchana. Kwani wewe 3 unaamka asubuhi?
Kazi kazi.
Leo asubuhi wameamkia mazoezini hapa.
Lazima hela yao ndefu walioahidiwa
Alafu pia tunakutana baadaye saa 10 jioni. Wapo mazoezini.
Fufa Stadium. Kwa hiyo kazi ipo leo. Bandika bandua.
Yaani kuna jamaa alisema kwamba hao watakaokutana na watoto wa Mandela hao wajiandae.
Hamna kupoa. Kazi wanayo, kwa hiyo unajipanga sasa.
Ndio shughuli yenyewe ndio hii sasa.
Haina shida, tuendelee na mengine hapo.
Pengine Guinea Ijumaa wajipange. Sawa. Kutoka FUFA pia kwa mara nyingine wanatuambia kwamba CAF President ama rais wa shirikisho la mpira wa miguu la Afrika anasema kwamba Patrice Motsepe, daktari huyu, pamoja na mke wa rais Yoweri Kaguta Museveni, Janet Museveni, ambaye pia ni waziri wa elimu pamoja na michezo pale Uganda.
Patrice. Pale Uganda, yes.
Walikuwa katika picha pamoja pale katika michuano hiyo. Picha uioni hapo, lakini walikuwa pamoja katika ufunguzi wa michuano hiyo na Mbole jana Stadium, ambapo Uganda ilishuhudiwa pia ikipoteza mchezo huo dhidi ya Algeria. Na kwa hatua nyingine ama katika hatua nyingine, Motsepe amemshukuru pia Rais Yoweri Kaguta Museveni pamoja na mke wake kwa namna ambavyo wamejitolea kusupport michuano hii na imeweza kufanyika kwa kiwango kikubwa pamoja Afrika, na wakati umefika, ndicho ambacho kinatokea huko Uganda na maeneo mengine. Leo tuko Zanzibar bila shaka na michezo ambayo itakuja kuchezwa baadaye baadaye pale Zanzibar kwenye dimba la Amani Stadium.
La Amani kwa mara ya kwanza tumeanza Tanzania, Benjamin Mkapa, tukaenda Uganda pale Namboole Mandela Stadium, na leo tunasema ni siku ya kipekee visiwa vya karafuu, kwenda kunukiwa na cheza
Ndio. Mambo yatakavyokuwa. Sawa, tutaenda kuangalia pia hapo Zanzibar mambo yatakavyokuwa.
na kuona baadaye itakuwaje. Sawa, sasa tuende tukashuhudie mazoezi timu ya Nigeria taifa na wao wanafanya mazoezi kujiandaa na mchezo wao hao hapo baadaye. Kwa kila timu imejipangaje? Twende tukashuhudie hapo.
Stop, stop, stop. Okay, let's go. Stop. Okay, perfect. Okay, speed up, speed up, speed up. Ah, Michael, inside. Inside, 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 inside. Okay, perfect. Inside. Okay. Let's go, let's go, let's go. Stop. Okay, perfect. Stop, stop, stop. Okay, let's go. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, perfect. Okay, 1, 1, 2, quick, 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 quick. Okay, 1, 2, 1, 2, 1. Okay, turn. 1, 2, 1, 2. Okay. Yeah, use your arms. Use your arms. 1, 2, 1, 2, 1, 2, turn. Let's go. 1, 2, 1, 2, 1, 2, turn, turn, turn. Okay. 1, 2, 1, 2, 1, 2, turn. Okay, perfect. 1, 2, 1, 2, 1, 2, turn.
Kwa hiyo tumeweza kushuhudia timu ya Nigeria kwa wanafanya mazoezi kama ambavyo tumeona. Tunasema kwamba na wao ndo ambao leo saa 2 kamili usiku wana mchezo. Sasa huu ni mchezo wao mgumu dhidi ya Senegal. Saa 2 kamili pale Amani Stadium.
Nikwambie tu walichoanza nacho pale Nigeria wakati wanaingia huwa ndio kitu ambacho mchezaji anatamani awepo kwenye, kwa mfano una dimba, una uwanja ni wa ndoto zako, labda Santiago Bernabeu ndio ndoto zako pale kuwepo kama mchezaji.
Awepo moments. Kwa hiyo ukiwa umeingia vile
Kwa wakati unaingia kile kitu kinaitwa pitch feeling, yani unaingia Unaanza Yani unaanza una breathe in, breathe out na vitu kama hivyo.
Kwenda kusurvey. Breathe, relax. Unafikiria kama kesho nitafunga hapa, nitafungwa hapa, nitakaba hapa.
Ndio kilichofanyika pale Nigeria. Walikuwa wanaingia Amani Stadium kwamba aha, ndio uwanja huu sasa, unaanza kuvuta ile hewa ya Amani Stadium namna ilivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia.
Sawa, kwa sasa nafikiri tuende sasa kwa captain wa timu yenyewe naye tuone na Nigeria.
Ya Nigeria. Nigeria mimi kwa nini wanaita eti Super Eagles B?
Super Eagles B.
Wana shida hawa watu hao.
Team captain tuone maoni yake.
Tuangalie team captain wa Super Eagles. Mimi naita Super Eagles, wenyewe wanaita Super Eagles B.
B.
Lakini Super Eagles. Anasema kwamba anaitwa Nduka Junior na anasema kwamba alikuwa anaisifia kwanza timu ya wanawake ya Nigeria. Kumbuka wamebeba AFCON. Akisema kwamba kwa kuwa wamebeba AFCON, basi na sisi kuna namna tunapaswa tupite kwenye njia hiyo hiyo ambao wanawake wameifanya.
Junior Nduka. Kwanza kuwasifia. Ni kwamba washafungua njia wanawake.
Alikuwa anawasifia kwa kubeba kombe hilo la AFCON ama ubingwa huo wa AFCON.
Na pia timu pia basketball pia imechukua Afro Basket.
Timu ya basket bila shaka. Mambo yako kwa
Back to back champion hiyo.
Na akisema kwamba pengine na hii CHAN na yenyewe ni eneo ambalo wanapaswa walitumie kama ambavyo wameitumia watu wengine ama timu nyingine kwenye taifa lao. Kwa hiyo ni Captain Nduka Junior wa Super Eagles.
Lakini pia uzuri kwa Nigeria kwa kweli pia tuwasifie tu mapema kabla ya mchezo wao baadaye saa 2 kuchukua hiyo AFCON, kuja kuchukua Afro Basketball. Kwa hiyo ni kama vile unajua unaambiwa kaa na mawaridi unanukia. Kwa kama washaka na washindi wote mwaka huu na huu na huu ni muda wao. Lakini sasa huko wamekuja, kwa hiyo maandalizi yako vizuri kabisa. Wamefika tayari pale Zanzibar. Kwa hiyo saa 2 kamili leo tunasema Jumanne, usikose. Ni Senegal dhidi ya Nigeria.
Anakwambia ni mchezo wa kwanza ambao wanatamani kabisa waanze kwa gia kubwa dhidi ya bingwa mtetezi Senegal ambaye ndo wameshikilia kombe la CHAN mwaka 2022.
Kwa tunawachia wao. Kombe. Sasa unajua bwana, raha ya Afrika yani huwezi kupokelewa kinyonge nyonge. Yani lazima kupokelewa wewe unapokelewa kwanza, baada ya kudai risiti yako unaburudika, afu anayekupokea pia na yeye akishakupa risiti yako anaburudika.
Tuliona. Anaburudika.
Tukaona ndugu zetu hapa Senegal ambao wamepokelewa pale Zanzibar, walipokelewaje? Shabiki Sosho tupo hapa kukupatia ile burudani pekee na kuja kushuhudia waliingiaje Zanzibar, visiwa vya karafuu, uchumi wa buluu. Zanzibar.
Hii imezidi ile ya walikuwa nani wale?
Hatujaona wale. Hiyo ndio maana umesikia na Kigoma kinaenda
Hii imewazidi wale wengine.
Wapi?
Wale walipokelewa juzi.
Sasa sisi ndo mwanzo lakini Hii hapo sasa nimekuelewa kwamba hii kidogo Kigoma kimechangamka.
Hii imenoga sana. Hii imenoga sana.
Kigoma kimechangamka. Hii bwana ndio raha ya Shabiki Sosho. Hapa tunapata burudani, tunakubamba yanayojiri mtandaoni, tunasoma comments zako, tunakukumbusha kuwa mzalendo, tunakukumbusha kununua jezi ya taifa. Sisi leo tumeamua tu kupoa kwa staili hii. Lakini kesho Ukikosa Shabiki Sosho ya kesho,
Ndio siku yetu. Utakuwa umekosa sana.
Ni nyamaza, sitaki kuongea sana.
Yaani ukimaliza Shabiki Sosho, kama ni bodaboda, panda bodaboda, wahi taifa.
Wahi taifa, yani utakiwi kukosa jezi ya timu yako jamani. Haya, tuendelee Buna mtandaoni.
Sawa, tumewaangalia pia Uganda kwa kiasi kikubwa, majirani zetu kama tulivyowapa nguvu Kenya jana. Pia tumeangalia Nigeria kwa kile ambacho wanakifanya. Ama captain tumemuona, na pia tuangalie mengine ambayo yametokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yes.
Yes. Tulikuwa na
Nafikiri sasa kabla ya kwanza kwenda kumalizia maoni huko, sababu tushaanza kuwa tushapa morali, tushapa vibe ya Senegal kupokelewa pale Zanzibar.
Yes.
Tukashuhudia sasa mashabiki wa Tanzania na maoni yao dhidi ya jana mpaka sasa hivi tutarajie nini ama kipi ambacho wao wanakiongea, na ikiwa ndio uwanja pekee wa mashabiki yote ambao wanaongelea mechi iliyopita ya Taifa Stars, na kesho tunakwenda Mapema sana tulikuwa tumetupia uzi wetu ule wa kila rangi, bluu, nyeupe, ile njano na kijani, yani mwisho siku tudamish. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwa mashabiki Sosho.
Kitakuwa tena tutafanya kama mchezo wa mwanzo. Nafikiri hata mama, kwanza nimpongeze mama yetu, mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wa Tanzania, yuko bega kwa bega na kwenye michezo. Nachosema kwamba tuitendee haki mashabiki, tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu mnapokuwa pale uwanjani wengi ndo wachezaji wanapata morali kwanza, kwa sababu wanafanya vizuri, kwa sababu nyinyi muko pale, nyinyi ni Watanzania na hii timu ni ya kwetu sisi Watanzania, na lazima tuitendee haki. Ikiwa hata nacheza saa 7 usiku, twendeni tukashinde pale, ushindi kwetu ni lazima.
Mimi kwa ujumla nilipenda burudani na namna ya sherehe za pale zilivyofana, jinsi yani ufunguzi umeendana na hadhi yake kiukweli. Yani unaposema kwamba ufunguzi wa CHAN na vile vilivyofanyika pale kwa ujumla vyote vimefana, vimefiti. Kwa hiyo niwapongeze tu viongozi ngazi ya serikali, TFF niwapongeze, lakini niwapongeze mashabiki kwa kuwa na umoja kwa kiasi kile, kuonyesha kwamba Tanzania kumbe tupo na mpira tunaupenda. Yani hii sasa imekuja kuleta maana kwamba tunaposema Tanzania ni ya nne katika ligi, ni katika ligi tupo nafasi ya nne bora, si ndio? Yani sasa ndio imeenda kufiti kabisa, imeenda kuleta maana ya moja kwa moja kwamba kwa kile kilichotokea pale kuanzia mpira uliochezwa uwanjani mpaka nje ya uwanja, kwa watu wote waliokuwa na hali ya umoja ya kisoka, imeonyesha kwamba kweli Tanzania kwa mpira sasa hivi tupo juu, na matokeo yale nina imani kwa huko tunapoenda, so tu katika michuano hii ya CHAN tutafika mbali zaidi, kwa sababu kila nikiangalia mimi bwana na mpira naujua na nimeufuatilia sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo kwa namna nilivyokuwa naziona timu zetu za nyuma, hata namna walivyokuwa wanapata pata ushindi na matokeo yanavyokuja imekuwa tofauti kidogo na timu yetu hii ya miaka hii ya sasa hivi. Unaiona timu ina process kabisa, timu inacheza, inafunguka, wanakaba, wanafanya kila kitu kile cha kimpira kinachotakiwa. Amini sasa hivi kama tutafungwa, tutafungwa kwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo mimi
Ambacho nimefurahi ni kuona mashabiki wanasema wanaujua mpira vizuri sana. Namna hiyo, yani your confidence ndio kitu chenyewe ambacho kinakupa wewe ujasiri wa kufanya vitu vingine vizuri. Kwa Shabiki Sosho, wewe ama na wote mmetisha sana. Haya maoni yao ya mchezo uliopita, si ndio?
Kabisa.
Yani unajua ukatazwi kutoa maoni yako, mawazo yako.
Namna ambavyo walipokea ufunguzi pia wa michuano ilivyokuwa na vitu kama hivyo.
Mfunguzi ulikuwaje, mchezo ulikuwaje, tukarekebishe wapi, si ndio?
Yeah.
Sasa baada ya kuwasikiliza maoni ambayo ya mchezo uliopita, lakini sasa hapa tuende tukasikilize mashabiki Sosho wana kipi cha kutuambia juu ya mchezo wetu wa kesho, mchezo unaofuata mbele yetu Taifa Stars. Nchi kama nchi tunajiandaa vizuri sana, na kwako Shabiki Sosho, karibu tuambie nini maoni yako ya kesho.
Lazima afe. Hapo kwa Lupaso. Hapo kwa Lupaso hatoki mtu, kwa maana tuko kivingine. Yaani sasa hivi tuko sayari nyingine ya kimichezo sasa hivi. Tukiongesha na mama Samia anatutendea haki mchezo. Umeona bwana, michezo yetu yani michezo yani anatendea haki. Kwa hiyo kiuhalisia Mama Samia akiendelea hivi tutafika mbali. Kwanza namshukuru na mpongeza Mama Samia kwa kushika bega kwa bega kwa na michezo yetu kama kawaida, na hata hivyo anatuunga mkono kwa kila jambo. Lakini kingine zaidi yani ni kwamba mashabiki sasa tunaomba itukuze kwa wingi. Tujaze uwanja ule ili tuonyeshe dunia kuhalisia Tanzania ni watu wa mpira na wanapenda soka, na hata hivyo timu yetu inafanya vizuri, na kesho hiyo tunapiga mtu zaidi ya hizo mbili. Na uhakika huo unasema hivyo.
Moja ambalo nilishuhudia katika ule mchezo ambao ulichezwa kutegemea na timu jinsi safu iliyopangwa. Katika safu iliyopangwa nashukuru sana katika makocha wote wawili walishirikiana vizuri katika ile safu. Na nadhani moja ambalo lilitoa matumaini katika nchi ya Tanzania ni ushindi ambao tulikuwa tunategemea katika mechi ya ufumbuzi, na jambo ambalo limetokea. Yaani kwa mechi nilizoangalia kwa kweli mtangazaji, ni mechi ambazo ngumu ilikuwa ile ya utangulizi. Akili zilizobakia zote ni nyepesi, sababu sisi ndio tunaongoza kundi mpaka sasa hivi. Kwenye kundi letu, kundi ambalo linaongoza ni sisi. Jana tumeona draw. Kwa maana kesho Mwenyezi Mungu akijalia salama, na maana sisi tuna uhakika 100%, sababu nimeangalia ile timu. Kwa maana katika kuangalia kwangu, na maana wao tayari wana hofu na sisi kutegemea na wachezaji tuliokuwa nao.
Mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi kama Watanzania tumejipanga sana mwaka huu. Nia yetu tupite katika kundi letu. Na naamini katika kundi letu sisi tumeshavuka, hatuna wasiwasi wowote.
Kwa sababu tumeiangalia jana ilivyocheza, tumeiangalia na sisi timu yetu ilivyojipanga na 99% kwamba sisi tumeshavuka na tunaingia katika kundi mjadala mwingine, kwa sababu sisi hamna sisi nia yetu mwaka tufike finali, kombe libaki hapa, maana tumeshachoka. Watanzania sasa hivi tumeshachoka, kichwa mwendawazimu tumeshachoka. Watanzania sasa hivi tunataka tufanikiwe, tuweke history nyingine kabisa. Hii mambo kufika robo, sijui nusu, tumeshachoka kama Watanzania. Sisi lengo letu tumekuwa tufike finali, na timu yetu jinsi ilivyoandaliwa na viongozi na makocha, ushirikiano na washabiki na Watanzania, na imani kubwa kwa 90% mwaka huu tunafika finali na kombe tunachukua inshallah.
Na kwa maandalizi mazuri ya CHAN, na tumepokea wageni na naamini mchezo wetu mzuri tumecheza juzi na vijana wamejituma. Wewe umeona ile performance ni mzuri kabisa, vijana wote, yani hatukuwa na shaka hata kidogo, na naamini Mauritania na hawa nani wamecheza jana, tumeona mechi yao nini, sisi tunaamini tunavuka na hii tunabaki.
Ni kweli tumechoka, hatukatai jamani, kweli tumechoka.
Tumechoka.
Huu mwaka tunataka kombe. Shabiki sio namna hiyo, toa maoni yako.
Tumechoka.
Tumechoka bu, mimi nimechoka kwa kweli.
Hatutaki robo, hatutaki nusu, tumechoka.
Lakini sasa tuwapongeze, tuna timu mwaka huu, Kikosi tunacho. Si ndio?
Shabiki Sosho tumtoe wasiwasi tu.
Kikosi tunacho. Kwa hiyo punguza wasiwasi, kikosi tunacho na kombe litabaki hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Muhimu tu kumbuka kulipa kodi kwa hiari. La pili, nunua jezi yako. La tatu ambao pia labda ndio liwe la kwanza, tukajaze Benjamin Mkapa. Uwanja tujaze jamani, Nje na ndani pote pafurike watu. Kwa mimi kwa yangu kwa leo nakushukuru sana kwa kweli Shabiki Sosho ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka muda huu. Labda tumalizie na ratiba ya leo Amani Stadium Abu.
Yes. Amani Stadium Congo wao watakuwa Amani ndio nyumbani kwao leo wakiwakaribisha wapinzani wao Sudan saa 11, lakini baadaye basi Nigeria na Senegal wataumana saa 2 usiku kutoka hapa hapa Azam Sports 1 HD ambao tunapewa nguvu na Mamlaka Mapato Tanzania TRA.
Na Sudan. Yes. Yes.
Kuanzia sisi na wengine watakaofuata wote tunapewa nguvu hiyo ya kikodi kodi, na tumelipa kodi bila shaka.
What? Tumelipa kodi na ili sababu kodi tumelipa na furaha tunayo. Shout out sana kwa Fobi, msanii pekee ambaye anatoa mangoma makali kuhusu Taifa Stars, na hapa nyumba yake ngoma wanaimba let's celebrate, let's enjoy the moment. Oh, chani chani chani.
Huku tunaacha studio.
Oh, chani chani chani.